21 inasema, tazama 20 inasema, kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye aliyonisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa maana, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo. Nataka nikuonyeshe kwenye sherehe kuna usaliti mwingi. Sasa nije sherehe ya kawaida kabisa mnayoenda kwa watu, nataka mnaandaa pilau na nini. Katika watu 12 utakaowaalika kutakuwa na Yuda mmoja katikati, naye atatia mkono wake kwenye chombo kile kile unachotia mkono, atakula chakula kile kile unachokula, lakini ndani yake kuna usaliti. Sasa kuna aina mbili za Yuda. Kuna Yuda anayejua kuwa yeye ni Yuda msaliti, lakini kuna Yuda asiyejua. Biblia inasema wakaulizana wao kwa wao, hata Yuda mwenyewe hakujua kuwa naye anamsaliti Yesu, lakini alitumiwa na shetani. Uwe makini usije ukawa wewe Yuda kwa mtu mwingine, kwa sababu shetani anaweza akatumia nafasi ya sherehe kuingia yoyote. Yuda hakuwa mbaya. Unasema pasta, mstari wa 24 anasema wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwetu atakayelitenda jambo hili? Yakatokea mashindano katikati yao. Kwa hiyo wakaanza wenyewe, ni nani atakayemsaliti, ni nani? Hata Yuda mwenyewe anauliza, Bwana ni mimi? Yesu akasema wewe wasema. Hata yeye mwenyewe hajijui. Sema Bwana nipe neema, shetani asije akaniingia nikakusaliti, nikakusaliti. Shetani asije akaniingia nikasaliti ndoa yangu, nikasaliti kanisa, nikasaliti familia yangu. Watu wote wanaosaliti hata familia zao hawajijui. Unasema pasta, imekaaje? Hauoni mtu anaweza akaoa alafu moyo wa kusaidia familia yake ukaondoka. Kabla ya kuoa alikuwa anasaidia familia, alipooa, alipoolewa, mkono ukakata, mguu ukakata, akawa hajali familia yao kabisa, yuko busy upande mwingine. Shida sio yeye, hata yeye mwenyewe hajijui. Watu wakimwambia ndugu zake, yani wewe sasa hivi wewe umeshatuacha, uko dini na familia nyingine, wewe umeshikwa akili. Hata yeye mwenyewe hajijui, anasema niacheni na ndoa yangu, nyie ndo wanafiki. Lakini kweli amelogwa, amelishwa limbwata, lakini yeye mwenyewe hajijui. Kujijua ni